Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia mkuu wa polisi wa wilaya ya kipolisi Ushetu mnamo tarehe 5 mwezi wa pili 2025 majira saa 7 za usiku pata taarifa kwamba katika kijiji na kata ya Chona tarafa ya Dakama wilaya ya Ushetu mkoa wa Shinyanga, binti aliyefahamika kwa jina la Pendo William Kulwa mwenye umri wa miaka 16, Msukuma Mkristo na alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Chona, alifariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba ya tofali za udongo tope yani. Pia katika tukio hilo wanafunzi wengine watatu walipata majeraha ambao ni Sharija Shija mwenye umri wa miaka 14, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Chona; Neema Shija mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule hiyo hiyo ya sekondari Chona, na Regina Elias mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Chona. Hawa wote waliangukiwa na ukuta na hali zao kwa sasa hawa watatu niliowataja zinaendelea vizuri na wanapatiwa matibabu katika hospitali yetu ya halmashauri pale Kahama. Chanzo cha ajali hiyo ni mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika halmashauri ya Ushetu, na wanafunzi hawa walikuwa wamepanga kwenye nyumba inayomilikiwa na mtu anayejulikana kwa jina la Juma Hamisi, naye ni mkazi wa kule Chona. Kwa kweli ndugu mwandishi, ni tukio la kusikitisha. Mabinti hawa walikuwa wamepanga kwenye hiyo nyumba. Wito wangu ni kwamba hosteli ipo lakini haiaccommodate, haitoshelezi wanafunzi wote. Basi pia wazazi wanapowatafutia watoto hawa nyumba, walimu pia wazikague. Hii nyumba ni ya tope na nyumba nyingi haziko katika hali ya ubora kwa maana hazina misingi imara kabisa ambayo imepelekea tukio hili la kusikitisha kabisa. Niwape pole walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Chona, lakini na wananchi wa Ushetu kwa ujumla na Wanashinyanga wote.